Rais William Ruto amesema Kenya hupoteza dola bilioni 5 kila mwaka kutokana na hasara za ubadilishaji wa sarafu kwa kukosa sarafu ya pamoja miongoni mwa nchi za Afrika. Akizungumza wakati wa mkutano wa nne wa uwekezaji wa serikali za Afrika uliofanyika Kisumu, Ruto alipendekeza kuanzishwa kwa sarafu moja ya Afrika.
Kwa lengo la kuimarisha biashara na uwekezaji barani Afrika kupitia mkataba wa biashara huru Afrika, kaunti ya Kisumu iliandaa mkutano wa nne wa uwekezaji wa serikali za Kiafrika, mkutano uliowaleta pamoja viongozi wakuu wakiwemo rais wa Benki ya Afrika ya kusafirisha na kuingiza bidhaa maarufu Afreximbank, magavana, maafisa wa biashara, viongozi wa sekta binafsi, wawakilishi wa diaspora ya Afrika na washirika wa maendeleo. Katika hotuba yake, Rais Ruto alitoa wito wa kuanzishwa kwa sarafu ya pamoja chini ya mfumo wa malipo ya Afrika ili kupunguza hasara kubwa za ubadilishaji wa fedha ambazo nchi za Afrika hupata wakati wa kufanya biashara.
The Pan-African Payment and Settlement System now gives us an opportunity for all African countries to trade in our local currencies without necessarily having to mind about which currency, which product from which country is being traded. Equally certain is the fact that going forward, Pan-African transformation will increasingly depend on institutions like Afrexim and many others to mobilize resources and create a conducive environment for investment in job creation, poverty reduction, industrialization, and a stronger export performance and accelerated development through intra-Africa trade.
Ruto aliahidi kuunga mkono kikamilifu ugatuzi nchini kwa kuhakikisha kaunti zinapata fedha kwa wakati ili kutekeleza majukumu yao kwa ustawi wa taifa na bara la Afrika kwa ujumla.
We have made as a government a conscious decision that we will go out of our way to support devolution and to make sure that there is timeous release of resources to the county. Parliament will not go into recess unless they conclude both DORA and CARA. And I think I have it on the authority of both leaders of majority and both speakers that we want to conclude that exercise so that we allow the counties to execute their mandate without unnecessary roadblocks.
Gavana wa Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o kwa upande wake aliutaja mkutano huo wa bara la Afrika kama fursa ya mji wa Kisumu kujitwalia nafasi ya kimikakati na kimaendeleo katika mfumo wa biashara wa Afrika.
This conference is meant to strengthen the role of Africa's sub-sovereign governments in driving intra-African trade and investment. The conference will provide a perfect platform for sub-sovereign countries, Kenya included, on the future of sustainable trade and investment. For the 2 days, we will be asking ourselves how we have used our existing networks and collaboration to champion Africa's development to help reduce over-reliance on foreign aid, which often comes with tough conditions.
Kongamano hilo litakalokamilika siku ya Jumatano linaangazia umuhimu wa mikakati iliyoratibiwa ili kufanikisha malengo ya maendeleo endelevu na kuimarisha biashara barani Afrika. Theo Macharia, Runinga ya